Have seen animosity from mainstream churches and their members and those who come from those churches in the National Assembly and the county assemblies, annoyed, trying to vent their anger to the men of God who are serving under spiritual churches. And I want to say this to the nation. That direction is not godly. I am persuaded in my spirit, number one, that Mackenzie thing is very evil and very demonic. And therefore it must not be tolerated or allowed to happen in a country like this. We must not lead people to kill themselves in the name of God. We must not. Hallelujah. Yes, we must not. But one person who has made a mistake does not mean that all have done. If one has sinned, he must be handled as an individual. We must be sensitive to the ministries that God has put in people. And some other churches who think they are the dominant churches in this country must not think that we must follow them or all members must be like them. Or all people in this country who are called Christians must belong to them. No. There is freedom of worship in this country enshrined in our constitution. There is freedom of association in this country enshrined in our constitution. It must not be tampered with. Eti sababu sasa kuna makosa imetokea Malindi, so everyone is condemning everyone. I saw some people in the national media condemning everyone, including me. Therefore, you who are intimidating spiritual churches, you are getting it wrong. And I want to say this, whether you close the churches or you don't, spiritual churches is an idea whose time has come. You cannot stop it. You cannot destroy it. It is here to stay and to take over. You cannot stop an idea whose time has come. I saw something kuhusu Ezekiel, Evangelist Ezekiel. And me, I still believe that he's a man of God. Yes. Hata kama ameshikwa na ako ndani, my heart convicts me that he is a man of God. Yes. And I believe ya kwamba madhabahu ya Mombasa ni madhabahu ya Mungu. Yes. And I want to say openly, don't persecute him because God has given him favor. Don't persecute him. Don't persecute men of God because God has given them favor. Why are you not going for small pastors like us? Why are you going for the big fish? Kama hakuna kitu mnatafuta hapa. I saw people arguing ya kwamba kuna watu walikufia kwa kanisa yake. Kwani kuna makosa gani? Aliwaua? He didn't kill anyone. Ukileta mgonjwa kwa kanisa ya Ezekiel, mgonjwa amelemewa, akifika kwa kanisa akufe, kwani Ezekiel amemuua? So utafunga kanisa sababu mgonjwa wako alikufia huko? Na ukibeba mgonjwa unampeleka hospitali akufie kwa gari ya matatu, tutasimamisha hiyo matatu sababu Mgonjwa wako alikufia ndani? Kuna wagonjwa wanakufia kwa plot. So tutafunga hiyo plot sababu kuna mtu alikufia hapo. I'm asking you, Kenya, a question. Before you persecute the men of God. Ezekiel aliwalazimisha kwenda huko kuombewa. We pray for people here. Mungu awasaidie wapone. Kuna makosa gani? We do our part. God does his part. Now I am going to ask you a question. You Kenya. Ukipeleka mgonjwa hospitali alipe 500,000 afanyiwe matibabu kisha akufe, mtafunga hiyo hospitali? Mbona msifunge mahospitali sababu watu wameenda pale na wamekufia pale? Ama mmeestablish mahospitali kama mahali pa kukufia? Why should people pay in hospitals, pay dearly, serious money, and they die? Why? Why should they die? Kila mtu huenda kanisa ila anapenda kwa hiari, sababu kwa moyo wake anaamini ya kwamba kuna kitu atapata mahali pale. Si ni kweli? Yes. Don't persecute the men of God because God has given them the favor of money. And I'm persuaded ya kwamba ni pesa tu mnaangalia. Yes. You are seeing the great work that man is doing in Mombasa. And kuna wengine wenu hasa wa kanisa mumeshikwa na wivu, jealousy and envy. You are persecuting the men of God for what God is doing through them. The man is now providing employment, livelihood to thousands of people, and someone behind a desk anasikia hasira ya kwamba mbona wanampelekea sacrifices. Ulitaka wampelekee nini? Ulitaka wampelekee nini? I heard someone saying ya kwamba anawaibia Wakenya. Anawaibia aje? Anakuibia aje? Alikuibia wewe ngapi? Ni nani alilazimisha ya kwamba kuja Mombasa unipe sacrifice useme uliibiwa? I'm going to ask you. You think he is not offering a service what he is paid? Mnafikiri hiyo service ya kuombea watu haistahili kulipiwa? Let me ask Kenyans and you peoples of the nation, which service qualifies for a pay? Which service qualifies for a pay? Ni nini hilo unataka kifanyike ndio ulipe? I'm asking, which service qualifies for a pay? Can I ask you questions? To me, they look intelligent questions. To you, they may look foolish questions, but I'm asking you. Nyinyi watu ambao mumeheshimika na mko na akili ya kiwango ya juu, which service do you offer so that people pay you? Let me show you an example. Kuna watu tunaita comedians kwa hii country, si ndio? Mnajua comedians? Which service wanapeana kwa watu kuwalipa? Yeah? Kucheka. So you go to them or you watch them mpaka unawalipa. Watu wakina Churchill leo wakiweka shows mahali fulani, how much do people pay to enter that show? 2 hours. And what are you paying for? Which commodity do you go home with? Unabeba nini ukienda nyumbani? Huh? What do you carry home? Ukitoka kucheka carnival, what do you carry home? How much have you paid for it? Yaani mnataka Kutuambia ya kwamba kama there is nothing tangible to carry, so someone cannot pay for it. Call us on national television, we have a discussion. So kucheka tu, nikuje tu unichekeshe, nicheke tu, nikulipie. What's wrong with that? If you think sio kitu mbaya, if you think it's not worth, wewe ambayo unataka kupersecute kanisa la Kristo, if you think it's bad for people to give their sacrifices, to give their tithes, to give their offerings, ask comedians what they are giving. Let me ask you, wale ambao mnapeana, those musicians, eh? Waimbaji, musicians wanakupeanga nini unabeba nyumbani? What do musicians give? Is it not just fulfillment? You feel good ya kwamba umesikia hiyo wimbo umechemuka kabisa. And we pay for those theaters. We pay for it. We even pay kwenda kuona mpira inachezwa Europe na tumelipia 100 bob tukae mahali we watch that ball for 90 minutes. Our 100 bob is gone. Kuna makosa gani? Si ni pesa yangu? Why are you trying to persecute people and to force them? Ni kanisa gani? Nataka kuuliza, ni kanisa gani ambayo haipokei sadaka? Ni dini gani haipokei sadaka? I saw one bishop wa Catholic akisema ya kwamba those pastors are taking advantage kujitajirisha. And I want to ask you, you who believe so, ni kanisa gani tajiri duniani? Ni kanisa gani tajiri duniani? Si ni Catholic? Wacha kutuletea porojo. Nyinyi mlitoa pesa zenu wapi? Si ni washiriki walitoa sadaka? Mashamba mko nayo every part of the universe, mlitoa wapi? Si ni washiriki walitoa sadaka? Matoleo, tithes. If you want us to have a national discussion, call me on national TV. My name is Prophet Osoro. Kwa kanisa zote, hata kwa matanga penye watu wamefiwa, ni kanisa gani inaokota sadaka yote inaenda nayo? Alafu mwanze kusema mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempea neema, eti hakuna kitu kama sacrifice. Siwaambie washiriki wako wasiende pale. You think all people in their millions who go to Mombasa Mavueni are stupid? You are the only wise one. You want them wabaki kwa kanisa yako. Hata wewe Kenya unatetea ni sadaka ya kanisa yako. Kwani wewe ni nini unatetea washiriki wasitoke kwa kanisa yako? Si ni sadaka? Sasa unajifanya eti wale wanataka, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Sio sadaka. You want numbers so that watatoa sadaka nyingi, mjenge cathedrals kubwa, mjenge maparishes kubwa na nyinyi mupate. And after all, how can someone mwenye hajawahi nunua gari na pesa yake, hajawahi lipa rent, hajawahi nunua chakula, ataelewa aje vile mchungaji wa kievangeliko anaanza kanisa from zero? Ataelewa aje? Do you know how they pay rent kwa hizo kanisa mpaka zinashindikana? Wewe ukimaliza kusoma unawekwa in a parish. Yeye akimaliza kusoma, huyo mchungaji wa evangelical ambaye uko na wivu naye sasa, anaenda anaita bibi yake, anaanza kumhubiria. Anaita watoto wake, anaanza kuwahubiria.
Anaita marafiki zake, anaanza kuwahubiria. They must see value in him before they follow him. Si ni kweli? Hapa tulianza 2.5 years ago. Nikaita akina Adams na mama. And who else was here the very first time? Cynthia, I guess. And we started. And all along we have worked because they saw value. Lakini wewe unawekwa kwa cathedral, kwa kanisa ambayo iko na washiriki. You do not know hata mkate inanunuliwa pesa ngapi. Una condemn wachungaji ambao wanang'ang'ana hata kulipa rent ya kanisa ni shida. Why are you talking of those who have succeeded? Why are you not talking to create sheria kwa wale ambao hawaja succeed, wanahangaika, wapewe mishahara na serikali, wasaidiwe makanisa zao zisimame? Do you know how many pastors out there in their hundreds of thousands ambazo kanisa zimekataa kugrow? Do you know how many? Mchungaji anategemea sadaka ya washiriki 10, rent, chakula na rent ya kanisa na kununua mitambo ya kanisa, mpaka kanisa inakataa. Alafu ukiona mmoja tu mwenye amesucceed, huyo ni kama ni pepo, huyo ni kama Illuminati. Illuminati ni wewe. Let me ask you finally, to you lawyers, nyinyi malawyer, my learned colleagues, what do you sell for you to become rich? Mnauzanga nini? Why do you have a lot of money, you lawyers, and we don't ask you? Eti unaenda unatetea kesi kotini, you stand there 5 times, unalipwa 20 million. 20 million ni ya nini umelipwa kama sio kuibia Wakenya? So what did you give that person abebe nyumbani? Nauliza malawyer, why can't you offer your services for free? Msimame kotini, mseme after all hatuhitaji pesa. Msimame kotini, wewe uko na shida gani? Eti inasemekana niliiba. Useme huyu hakuiba, aachiliwe, mwambie Mungu akubariki, ende nyumbani. Listen to me, you Kenya. There is a spirit ambayo imeingia hii nchi. And we must say no to that spirit. Eti sasa mnakasirika that for the first time in the history of Kenya, we have a government that has not come from mainstream churches. So mnapitia chini chini. Eti hakutoka Catholic, hakutoka AIC, hakutoka whatever. Listen to me. Hata mpinge, this country is changing. Yes. More people will continue to find value in spiritual churches than mainstream churches. Nyinyi mnaambia watu ya kwamba wasitajirike. Eti utajiri haustahili kuhubiriwa kanisani. Eti injili ndio inastahili kuhubiriwa kanisani. Wewe bishop, unajua injili ni kitu gani? Come we discuss what the gospel is. The Bible says, I am not ashamed of the gospel because it is what? The power of God unto salvation. Wewe unasikia the power of God, unafikiri ni watu tu kuinua mikono na kusema tumeokoka. It is power, it's not sermons. The gospel is power, not sermons. And God has ordained ya kwamba wale wote ambao wanatumikia kwa madhabahu wakule wapi? Kwa madhabahu. Hiyo sadaka ambayo washiriki wanatoa, hizo sacrifices, Hizo tithes ndio chakula ya watumishi wa madhabahu, imeandikwa katika Biblia na itabaki. Iwe uko na hasira, iwe uko na wivu, iwe utafunga makanisa, sadaka ni sehemu ambayo Mungu ametuamrisha tutenge kando kwa ajili ya kanisa na watumishi wa madhabahu. Nimeona watu wanakasirika online ya kwamba tunatetea our bread and butter. True, ni kweli. Iweke kwa mataifa yote ya kwamba Prophet Osoro alisema pia hiyo ni ukweli. Na kama wewe hautaki kutoa, kaa na yako nyumbani. Wale ambao Mungu ako ndani yao na Roho Mtakatifu ako ndani yao wanajua that is their God divinely ordained responsibility kutoa sadaka zao, kutoa tithes zao, kutoa sacrifices zao, siwasaidie wachungaji na kanisa hizo kugrow kufikia mataifa yote. Haleluya. Na nimeona watu wengine hata Illuminati wameanza kuingilia hapo kwa mitandao. Ndio wanasema hakuna kitu kama prophet, hakuna kitu kama pastor, uokovu ni moyo wako, wewe soma Biblia na uombe Mungu na akusaidie. Au ni ma-Illuminati wanaongea hivyo kwa mitandao. Ukiona hao ni watu wa cult, wamejificha, wanajifanya Wakristo, sio Wakristo. Msikubali kukuwa advised na ma-Illuminati, sababu shetani anatumia hii wakati ili achanganye kanisa ya Kristo. Lakini sisi kama manabii tunasimama tunasema Mungu atabaki kuwa Mungu, tutapeana mwelekeo. You cannot sell to us fear. We stand for the word of Christ.
Today, we have a prophet in our land, and his name is Jared Osoro. By following us today on Facebook page at Gospel Embassy Kakamega and on TikTok at Prophet Jared Osoro and on YouTube at Prophet Jared Osoro, you will support this ministry, reach thousands of God's people in need of healing and deliverance today. Join the hundreds by offering a sacrifice on the altar at Gospel Embassy Chapel Kakamega in Lurambi through M-Pesa number 0710735486. Let this message of liberty be spread throughout generations.